Ya, karibu sana.
Hapo ushirikiano. Na mimi naitwa Sospeter Bulugu kama alivyonitaja kiongozi, ni mwenyekiti wa Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii ngazi ya taifa. Ili mkurugenzi, unafahamu kwamba jukumu la ulinzi wa maadili na masuala ya kupambana na ukatili dhidi ya watoto na ukatili wa kijinsia ni masuala ambayo kwa hivi sasa serikali yetu imeyapa kipaumbele katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii salama, lakini pia tunakuwa na jamii ambayo iko kwenye masuala ya usawa. Na Mheshimiwa Rais, hili ni jambo ambalo ameliweka kipaumbele zaidi. Nafikiri pamoja na kuanzisha wizara mpya, lakini pia bado ameweza kumteua Mama Mjema kuwa mshauri wake kwenye masuala ya kijinsia. Kwa hiyo SMAUJATA ni kampeni ambayo mlezi wake kwa ngazi ya taifa ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, na ilizinduliwa na wizara tarehe 16 kwenye kilele cha mtoto Afrika mwaka 2022. Kwa hiyo mpaka hivi sasa nimefurahi kufika hapa na kuwaona kwamba Ruvuma kuna uhai wa kampeni hii, na kwa sababu kampeni hii imelenga kuwashirikisha wanajamii katika ule mpango wa serikali wa mapambano dhidi ya ukatili wa MTAKUWA. Kama jamii wamepokea, ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia ni jambo la kuwapongeza na kutambua mchango wao, kwa sababu hawa wakiwa ni mabalozi na kwa sababu wanatoka maeneo haya haya, kadiri muda unapokwenda jamii itaendelea kupashana habari na kujua njia sahihi za kupita wanapokumbana na vitendo vya ukatili. Kwa hiyo ni utaratibu tu wa kawaida ambao nimeweza kufika kwamba tunapita kwenye mikoa, sababu toka kampeni hii ilivyozinduliwa iliweza kutambulishwa kwenye ofisi za wakuu wa mikoa kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI na kupitia ofisi ya Rasi, basi ndio yenye jukumu pia ya kuitambulisha kampeni hii kwa wakurugenzi kwa ajili ya kuwapokea wale ambao watakuwa wamejitoa kwenye hii kampeni waweze kupata ushirikiano kwenye maeneo mbalimbali. Lakini kwa upande wa manispaa hii nipewa taarifa kwamba mkurugenzi uko nao bega kwa bega, na hili ni jambo la kupongezwa kwako kwa sababu viongozi pamoja na kwamba kuna yale masuala ya wajibu, lakini pia kiongozi wanatofautiana katika mapokeo na moyo na morali wa kufanya kazi na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nakupongeza kwa hilo kiongozi, na nakuombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba kadiri muda unavyokwenda tunaamini kwamba unachokifanya ni jema na unafanya na watu, basi kwa sababu wanasema watu ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu, basi Mungu azidi kukubariki zaidi na zaidi, kwa sababu tunaamini ushirikiano huu unahitajika zaidi na zaidi. Kwa hiyo na manispaa hii takuwepo, tutakuwa na hao wananchi, tutazungumza nao, lakini kikubwa ni kuendelea kuwahamasisha waweze kuwa mabalozi wa kulinda maadili ya nchi yetu. Mkoa wa Ruvuma ni mkoa ambao uko mpakani, na tuna kama alivyosema pia majuzi Mheshimiwa Rais kupitia ule mkutano wa mkuu wa majeshi kwamba kuepusha vijana kujiunga na vikundi visivyofaa kama vikundi vya kigaidi na kadhalika, lazima watu waendelee kupewa malezi yanayostahili, lakini pia wakumbushwe maadili ya nchi yetu na kuwezeshwa kwa namna moja ama nyingine katika kujihusisha na vitu ambavyo vinatija kwa taifa. Kwa hiyo ni faraja sana kuona kwamba mkoa wa Ruvuma mko mstari wa mbele, manispaa mko mstari wa mbele kuwaunga mkono wananchi, ambalo wanatekeleza ni ajenda ya serikali ya MTAKUWA.
Tunajua tuna salamu ya kitaifa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ukifika Ruvuma, sisi tuna salamu yetu, tunasema ivume Ruvuma ivume.
Ivume kwa maendeleo.
Kwa hiyo inabidi usikie vizuri. Ivume Ruvuma ivume.
Ivume kwa maendeleo.
Kwa hiyo kila unapotembea hakikisha kwamba unaivumisha Ruvuma kwa maendeleo. Ukitafsiri vizuri, maanake Ruvuma hatuhitaji manyanyaso ya kijinsia, hatuhitaji ukatili, tunahitaji usawa, yani kwa sababu dhamira yetu ni maendeleo na hatuwezi kuwa na Maendeleo, unajua sera kubwa tunasema maendeleo jumuishi, ambayo inajumuisha watu wa jinsia zote, imani zote, hali zote. Kwa hiyo theme ya hiyo kauli mbiu ya mkoa inabeba mambo mengi sana. Ukipigania hiyo iweze kutokea, basi kila kitu kitakaa vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo kumbuka, ivume Ruvuma, ivume
Ivume kwa maendeleo.
ya wewe mwenyewe. Kama unavyoona tuko tayari kupokea kampeni hiyo na tumeshaipokea na tunafanyia kazi. Bahati nzuri kwamba mfumo wa kiserikali kama vile nayo ina absorb activities ambazo SMAUJATA tunazifanya kupitia idara ambazo zipo kwenye halmashauri. Tuna idara yetu ya ustawi wa jamii, hizo ndio shughuli zao za kila siku. Tuna idara ya maendeleo ya jamii, ni shughuli zao za kila siku. Lakini tuna dawati la jinsia na wenzetu wa polisi. Sasa SMAUJATA wamekuja kuwa kiungo mkubwa kwenye hizo idara, hizi idara tatu zikiweza kufanya kazi effectively kwa kushirikiana na SMAUJATA, mafanikio yanaweza yakavuka malengo yale ambayo mnajiwekea kwa kila mwaka.
Hakika.
Kwa hiyo kama kuna maeneo mengine hakuna muunganiko thabiti katika, sasa hivi tunasema kwenye viungo hivyo vinne: SMAUJATA, ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii pamoja na dawati la jinsia. Maanake kuna sehemu mnatakiwa muende mka strengthen, lakini kwa maana ya manispaa ya Songea, na naamini itakuwa ni halmashauri zingine pia za mkoa wa Ruvuma, hizi zinapokuwa kwenye bondi kama tulivyo sisi, zile output kuonekana ni rahisi, inakuwa kwa haraka sana.
Haraka sana. Mm.
Kama kulikuwa na mahali pa kulala, tunasema sasa kila mtu akatimize wajibu wake fulani, au kuna jambo fulani, sisi tutashedi watumishi wetu wataambatana nao, na inaweza ikapunguza gharama za usafiri kama tutakuwa na magari, manake watatumia hayo mradi elimu ikaweze kufikia.
Wajibu wake. Nashukuru sana.
Songea kwanza tunashukuru kwa heshima umefika Ruvuma. Naamini manispaa ya Songea ndio imekuwa ya kwanza katika halmashauri unazozitembelea.
Ni kweli kabisa kabisa.
Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana. Ukiwa Songea huko kwenye mikono salama. Songea ni mji wa kihistoria na sisi tunasema pia ni mji wa kishujaa.
Sahihi.
Yaani unapoongelea mashujaa wa nchi hii lazima utaje Songea.
Eh, Songea.
Songea sahihi.
Yaani vita vilivyoiletea heshima nchi hii ni pamoja na vita ya Majimaji ambayo ilipigana hapa, na ndio maana tunasherehekea kumbukizi ya mashujaa wa Majimaji hapa. Sasa SMAUJATA, hii ni kampeni ya kishujaa. Ningetamani sana kabla hujatoa mguu wako nje ya Songea, basi utembelee maeneo ambayo mashujaa wenzako waliweza kuweka historia.
Ndio.
Utembelee mashujaa wa Majimaji. Hapa tuna makumbusho pia ya shujaa wetu Kawawa, na wataalamu hao watakupitisha na maeneo mengine, lakini kwa thimu ya ushujaa kufika Songea, labda ilikuwa ni sehemu ya kwanza ufike, ukutane upate baraka za mashujaa wenzako, alafu ujumbe wa SMAUJATA ndio ungeweza kuenea sehemu
Kabisa. Amen.
Amina, amina.
nyingine ya Tanzania. Kuunganisha na thimu ya SMAUJATA. Mto Ruvuma unaanzia hapa Songea mjini, tuna milima ya Matogoro. Sisi tunaamini ukipeleka ujumbe pale,
Sawa sawa
maana yake unaifikisha ujumbe wako Tanzania kutokea pale. Kwa hiyo ningetamani sana kwenye ratiba hizo mkamtengea maeneo, na basi muwe na watu wengi zaidi, muhamasishe watu.
sawa.
Takriban naamini haya ni masuala tu ya muda na dhamira hii ilivyokuwa njema, tunatamani sana kwa sababu mkuu, ndio maana umesikia hapo kuna mtu wa masuala ya uchumi pia. Unapopambana na ukatili ukafikiria tu kwamba utakuwa na mashujaa wanaoamka, wanajitolea, wanarudi, unatengeneza tatizo lingine. Kwa hiyo tunatamani kupitia SMAUJATA kama ilivyo malengo na dira yake, kupitia SMAUJATA iwe chachu ya kuwaendeleza wale ambao wamekubali kuwa wana SMAUJATA, lakini pia na kuwa chachu kwenye maendeleo ya jamii inayowazunguka. Kwamba kama kuna mtu alikuwa hajui pa kuanzia, Apate pa kuanzia akiwa ndani ya SMAUJATA. Na hilo litakuwa ni jambo la msingi sana. Ukitazama kwenye nchi ambazo zimeendelea zaidi, utakuta kuna mazingira ya ubize fulani watu wanayo ambayo sasa yanapelekea mambo mengine yanakuwa yanajikanseli yenyewe. Kuna vitu vya mtu labda kushinda mitandaoni, huko ndo mtu anakuwa lezi, mwisho wa siku anaingia kwenye masuala ya ukatili mtandaoni na kadhalika. Hivyo vyote vikishatengenezewa mazingira ya watu kuinuka kiuchumi, tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana katika kuwasaidia watu.
Hatukufanikiwa sana kwa sababu ilikuja ghafla. Miaka mingine walikuwa wanapeleka dawati la polisi au ustawi wa jamii. Mwaka jana tulifanya kimkoa pale kata ya Ruvuma, lakini kipindi hicho bado SMAUJATA nilikuwa sijawatambua. Mwaka huu ndio tuseme mwaka ule ndio niliwatambua, lakini kipindi kile cha maadhimisho, lakini mwaka huu niliwashirikisha moja kwa moja, na kwa kweli kwa asilimia niseme 100 nimefanya nao kazi ile ya kampeni kwa kipindi cha ile kampeni ya siku 16 yote. Nawashukuru sana.